Odi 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 Makonde.
Karibu karibu ndugu yangu, karibu chana.
Na Wema kabisa.
Karibu. Habari janelo?
Upo kabisa.
Salama nipo.
Bwana. Kipenya msalimie.
Shikamoo.
Marahaba Kipenya. Habari yako?
Salama.
Ja siku nyingi.
Poa.
Utokako?
Salama.
Mama jambo?
Hajambo.
Jamani muda ni mrefu kweli yani Kipenya.
Muda mrefu kwa sababu ngoja tukamtembelee Makonde.
Kaa hapa basi kidogo. Jachiku bwana.
Bwana salama kabisa.
Maana ndo umenikuta nilikuwa nimekaa hapa nikifikiria kutoka kwenda kulima pale. Maana nilikanjanja kaangwa kale kidogo, lakini sasa nikawa nimechoka choka, nimechoka choka, basi nikajikuta nimechoka, nikaona bora nipunjike kwanza.
Ya, kumbe ulikuwa unatusubiria sisi maana yake. Mungu akwambia tulia, kuna tusingekukuta.
Na mkichelewa kidogo tu mchinge nikuta. Hey, na leo tu unajua kwa sababu tumbo kidogo lilikuwa linaingiliana ingiliana kidogo lina itilafu itilafu, basi chikupunga hata kupunga chikupunga leo.
Najua. Bwana ndugu yangu tusiongee sana. Kuna kizawadi kidogo nimekuletea. Sasa ngoja hiki kizawadi ngoja nimlipee Makonde rafiki yangu, swaiba wangu.
Na ndugu yangu wewe.
Siku nyingi sijakuona Makonde.
Najua kuna siku moja nileteaga la kuchumpa la kumpalama, leo sijui umeniletea nini ndugu yangu.
Sasa leo Kipenya mpe zawadi yake bwana.
Jamani, umeniletea choda.
Bwana wewe. Sasa ngoja bwana tumpelekee bwana Makonde bwana.
Siku nyingi kweli.
Siku nyingi hatujakuja, hatujakuona.
Siku nyingi, siku nyingi kweli.
Bwana. Umesema umekuwa unalima lima nini? Utapanda panda miogo au sio? Lakini mvua mvua hivi.
Bwana wewe. Kuna choda kutia sukari.
Bwana kwa semaje kizuri kula na nduguyo. Sasa ngoja leo nimpelekee Makonde zawadi hii kitu kizuri.
Kuna choda kutia sukari. Choda tamu kweli kweli. Kipenya. Vipi mwanangu?
Poa.
Tamu tamu hiyo.
Umepunga?
Hiyo.
Nimefunga mimi.
Umepunga?
Tamu.
Umeona? Baba yako na ajisilimu.
Kafunga.
Jamani.
Piga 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 piga. Kitu kizama kizuri bwana kula na ndugu yako bwana. Kasema leo bwana ngoja nikamtembelee Makonde niende na zawadi yake. Baba. Chenyewe hicho. Zawadi nzuri hiyo. Hiyo.
Tumeleta wewe sasa, mbona unaonjaonja?
Sasa si yani zawadi sasa ni kina nini?
Na wewe baba Kipenya. Acha habari zako bwana.
Tamu hiyo.
Ndio imeicha.
Imeicha.
Ndio imeicha. Usingeleta moja, ungeleta mbili.
Iliko po yoyo moja lobakia. Ngoja wewe nikupelekee nawe kidogo.
Baba Kipenya. Nakuja, subiri kidogo. Subiri nakuja, subiri kidogo.
Wapi tena?
Nakuja baba Kipenya, subiri. Subiri nakuja. Subiri. Subiri.
Baba, kwani Wamakonde wana akili kweli?
Usiongee kwa nguvu mwenyewe atasikia. Makonde akili hawana. Wewe Makonde.
Ndugu yangu.
Nini tena unafanya nini huko sasa ndugu yangu?
Ndugu yangu. Njoo uone mwenyewe napanda.
Unapanda nini sasa hapo? Makonde bwana nini? Wewe Makonde.
Baba Kipenya.
Sasa unafanya nini hapo?
Chinapukia mbegu ya choda hii.
Sasa soda inapandwa.
Napukia mbegu ya choda hichi kichoda na jitaota hii mwezi wa Ramadhani itakapopika Idi hatuna tabu ya kununua nunua choda na wala usipate tabu ya kuniletea choda kutoka mjini huko.
Wewe kumbe Makonde akili hauna. Kwa ina maana kifuniko kile cha soda unakifikia chini mradi kiote, kizae, kitoe matunda baadaye.
Ndio baba Kipenya, chinapanda choda, choda tamu kunoga kutia sukari.
Sasa subiri. Wewe unataka yote? Ngoja mimi niweke mbolea.
Hii mboga hii. Mbegu hii bwana.
Ngoja mimi niweke mbolea ili hata ikiota.
We, toka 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 bwana, usiniletee matatizo hapa.
Sasa mimi naweka mbolea ili yote.
Unachafua bwana wewe. Kuna choda.
Wewe kumbe akili hauna.
Wewe ndo akili kwa
Mimi nataka niwekee mbolea hapo yote vizuri.
unataka kuniwekea kinyechi shambani kwangu?
Sasa si unataka mbegu? Soda toka soda kapandwa.
Uliniletea choda ama ulikuja Umetumwa baba Kipenya.
Mimi nataka niweke mbolea hapa.
Niache.
Kweli wewe ni Makonde bwana kizao sijui uko vipi. Mimi nikakuwekea mbolea hapo ili kimeke vizuri.
Alafu wewe rafiki yangu wewe kweli muti na ngachino ne. Nalipianda.